Muendeleze kazi hii nzuri. Kama mnavyojua, asilimia kubwa ya Watanzania ni wakulima, na azma ya Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli na serikali yake ni kuwatoa wakulima katika kilimo cha umaskini cha jembe la mkono kwenda katika kilimo cha kisasa zaidi kinachotumia vifaa vya kisasa kama matrekta na vifaa vinavyoambatana navyo. Tunaona mnatekeleza azma hiyo kwa vitendo, na leo ni ushuhuda hapa, na hotuba yako imetupa mwanga sana. Watu wengi hatujui, hatuna taarifa za kutosha kuhusiana na kazi nzuri mnayoifanya na aina ya mikopo ambayo mnaitoa. Kwa kweli tunasikia tu mfuko wa pembejeo, lakini wengi hatuna undani wa huduma mnazozitoa. Kwa hiyo tunawaomba sana taarifa hizi mzisambaze, na sisi kwetu hapa basi DC wetu na mkuu mkurugenzi wazidi kufahamu kwa undani, ili tuhamasishe wakulima wetu waweze kufaidika zaidi na mikopo hii, na wengi wana uwezo nayo, wanaweza kabisa wakakopa na wakarudisha kwa uaminifu na wakajikuta wanaanza kumiliki vifaa hivi vya kisasa. Nimeshangaa kusikia Dodoma wameshakopeshwa zaidi ya trekta 50, halafu sisi Kongwa tuna 30. Sema wale watu wa mjini wanakopa kuliko sisi. Kwa hiyo lazima tubadilishe utaratibu sasa. Nihamasishe na walimu wangu nao wakope matrekta sasa. Kabisa kabisa. Kwa hiyo tunawashukuruni sana, tunawatia moyo, na pale mnapopata tabu kwenye baadhi wanashindwa kurudisha mikopo, tushirikisheni. Sasa sisi ndio tunaishi na wananchi, basi tutajitahidi kuwapitia pitia na kuwahimiza ili mfuko wetu uendelee na kuwawezesha na wengine nao waweze kukopa. Na mimi nichukue nafasi kuwaomba wale ambao mnakopa na mtakabidhiwa leo, muwe waaminifu, muende na kalenda zile zinazotakiwa, mjitahidi iwezekanavyo. Ukimaliza mkopo wako mapema, ina faida yake. Ina faida kwanza, inakuweka wewe huru katika kufanya kazi na chombo kile sasa kwa faida ya wewe mwenyewe, lakini pia ina faida ya kumfanya mkopaji mwingine naye akaweza kukopa, lakini ina faida kwamba utakapotaka kukopa tena kwa mfuko wa pembejeo watakukopesha haraka, kwa sababu kumbukumbu zako zinaonyesha wewe ni mwaminifu. Wakopaji wengi wanakosa kupata maendeleo kwa sababu wanaonyesha utaratibu mbaya wa kurudisha. Kwa hiyo kama mfuko walikuamini, ukienda kutaja jina lako, wewe ndo fulani, wewe bwana, sasa samahani sana, hatuna hela za kukopesha. Kumbe wanazo, ni kwa sababu ya historia yako isiyokuwa nzuri. Lakini niwaombe mfuko vile vile, ile miezi 6 ya kumpa mkulima, naona kama mngefikiria kuongeza kidogo, maana masharti yenu mengi ni mazuri mazuri sana, ila miezi 6 yani imsaidie mkulima aweze kuandaa shamba, akalima, akapalilia, akaanza kuvuna, sasa aanze kurudisha mkopo. Na hii inaenda mpaka hasa miezi 9 au mwaka hasa, maana mtu mpaka ajipange na kuweka mambo sawa sawa inataka mwaka hii. Ile grace period ni kuongeza miezi 6 tu, yani niliposema mwaka unaongeza miezi 6 tu, wala sio muda mrefu sana. Kweli kabisa itamweka mkulima mahali pazuri ajipange. Unajua haya mambo haya, kama ulikuwa huna chombo hiki hata siku moja ndio umekipata, kuna muda wa kung'ang'aa macho kwanza, hujakaa sawa, huamini hivi hiki chuma changu mimi kweli. Sasa hujakaa sawa, marejesho. Ukishaanza marejesho, maanake hata shambani tena nguvu inapungua, unajikuta tena kidogo inakuchukua muda mpaka, lakini ukipata mkaliangalie kwenye sera zenu za mbele huko, mnaweza mkaliangalia. Basi bora hata mkapunguza kule mbele kwenye kulipa, lakini mkarefusha kidogo huku mwanzo, ikawa mwaka mmoja, hata kama kale kakulipa kwa mwezi kataongezeka kidogo na kadhalika, ni bora zaidi ili kumfanya mzunguko wake uweze kwenda vizuri. Mwisho, Mheshimiwa Waziri, nikushukuru sana kufika Kongwa. Sisi ni wakulima na tuna nia kubwa sana ya kuendelea na kilimo cha kisasa cha kisasa cha kisasa zaidi, lakini pia Katika wilaya ya Kongwa kuna maeneo kama matatu ambayo tuna maji mengi sana yanayopita hapa, yanakwenda tu huku porini mengi sana wakati wa masika. Ni eneo ambalo tunaweza tukapata mabwawa makubwa ya kufanya mapinduzi makubwa kabisa ya kilimo cha umwagiliaji. Kwa niaba ya Wanakongwa nikufikishie ujumbe huu. Tukipata muda basi tuliangalie jambo hili. Kwa kweli maji haya tukiweza kuyakinga mahali kwa mabwawa kadhaa, maana bwawa moja halitoshi.
Okay.
Ni mengi mno, maji yenyewe ni mengi sana, inabidi labda mabwawa yawe kadhaa njiani huko kuna bwawa moja, katikati lingine na kadhalika, matatu manne matano katika mfululizo mmoja, tunaweza tukapata maji mengi sana na tukabadilisha kilimo chetu kikawepo na kilimo cha umwagiliaji ambacho kina tija na faida kubwa zaidi.